Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Tena anaitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide wide, that's my name. Leo kwenye Moz Public TV tunaishi na moja ya kijana kutoka QSB for Life, moja ya kundi ambalo lilifanya vizuri hapo awali, kwa sasa hivi lilikuwa limezima baada ya wasanii wa kundi hilo kujigawagawa, moja kwenda nchi ya tatu Marekani, na wengine kubaki humu na wengine kutoka bila kujua taarifa yoyote. Leo bana tumembananisha moja ya kijana ambaye anafanya kazi kwenye kundi hilo la QSB for Life, anajulikana kwa jina la Swaga Boy. Pengine wao wameshaongeza jina tofauti na hilo, ila mimi namfahamu kwa hilo jina, au sio? Mimi napiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na ngoma yake ambayo leo tupo maeneo fulani ambayo ni maeneo ya Spy. As you know, tupo location ngoma ambayo ameshirikisha msanii Nyagomeni. Leo tutapiga naye story moja mbili tatu tujue nini ni nini na kipi kitakacho happen baada ya kupiga ngoma hii na msanii Nyagomeni, au sio? Brother, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Mzima.
Kama kawa.
Bana, kama nilivyoongea kuna jina lingine ambalo limeongezeka tofauti na Swaga Boy.
Ya mimi kwa jina la kuzaliwa kwanza naitwa Hemedi.
Yes.
Kwa watu wakawa wamenishauri nichukue ile Medi nitumie kama Medi. Ila nilitembelea ushauri wa watu kwa nikawa nimechukua Hemedi nikageuza kuwa Medi. Sasa hivi naitwa Medi aka Swaga Boy. Yeah, kama hivyo.
Kwa nini uliamua kutumia Swaga Boy au kuamua kutumia hiyo Medi yenyewe?
Ya kipindi hicho naanza mziki watu waliona zile swaga zangu navyoimba na mwimbo kwa wakasema da, ase una swaga fulani hivi mwanangu. Kwa tukikupatia jina ambalo linaendana na hizo swaga zako kwa itakuwa ni unyama, ndo wakaamua kunipatia jina la nini la Swaga Boy kama hivyo. Yeah.
Yes. Toka uanze mziki wako mpaka sasa hivi una takribani miezi mingapi ama miaka mingapi kwenye game?
Ya mi na muda mrefu siwezi kumbuka tena miaka mpaka tena nikae chini niangalie kipindi gani ndo nilianza mziki, ila nilikuwa nimeanza afu nikawa nimekata kwanza. Lakini kwa leo sasa nimeamua kurudi tena kwenye game kama hivi.
Kisa na mkasa ambacho kisababisha wewe ukate kwenye mziki na mpaka hivi umerudi tena kwenye game ni nini hasa?
Ya mi nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa sipo, nilikuwa Dar es Salaam. Ya nilikuwa Dar es Salaam, Dar es Salaam imechukua muda sana, imechukua kama miaka 5 hivi nilikuwa kule. So unajua mishe za mjini bwana. Ya ila nilikuwa kwenye mishe zingine tofauti na za mziki. Ila nilikuwa napata matenda kule nafanya kwa sababu nimefanya studio kubwa mbili Dar es Salaam na nimeshirikishwa na wasanii wakubwa ambao wana majina yao akiwemo Oto na mwingine anaitwa Dogo Pasli. Moja tumefanya kwa Chibi, producer wa Mitego, nyingine tumefanya kwa Bonga, ya kama hivyo yani.
Utofauti ulioona Dar es Salaam na huku upoje hasa kimziki zaidi?
Ya utofauti upo mkubwa sana. Yaani ukienda Dar es Salaam baba, ukienda kujitafuta kimziki, lazima ung'ang'anie tu huko huko. Watu wa huko ndo wakujue. Maana ukienda hata ukipiga ngoma kali kule huko hawakufuatilii. Unaona bwana? Lakini ukiwa hapo ukipiga ngoma hapa hapa nyumbani wanakufuatilia hapa hapa nyumbani. Ya ndio tofauti upo yani.
Wewe unadhani kitu gani ambacho kinasababisha wewe ukiwa kule Dar es Salaam ama baadhi ya vijana ambao wanaoenda kule Dar es Salaam wanapiga ngoma makali kama jinsi ulivyoongea, lakini ngoma zao haziende? Una ni nini hasa sababu ambayo inasababisha hivyo?
Ya nyumbani kwanza tunajipenda. Tunajipenda hapa Nyarugusu tunajipenda. Sasa wakiona wewe umetoka wanafikiri labda wameshajipatia. Kwa wanaendelea kusupport hao bado wanajitafuta. Kumbe ndio wanajikuta bado hujajipatia. Ile support ndio inahitajika kwa kasi. Na ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya ngoma kalikali, collab kalikali zimepigwa na wasanii ambao walikuwa na majina hapa, lakini haziendi mtandaoni. Zinazidiwa na ngoma ambazo zimeshutiwa hapa Nyarugusu. Ndio tofauti upo hapa yani.
Pengine ungeambia neno moja kwa wale wa vijana ambao wanasema bana, nyumbani hapa hakuna style ya muziki ambayo anayoitaka yeye, pengine angeenda kutafutia Dar es Salaam. Nini hasa ambacho ungewaambia Dar es Salaam watulie huku ama waende Dar es Salaam wakajionee wenyewe?
Ya kwenda kujitafuta nje ni vizuri, kwa sababu mtu unapojipatia hapa, kwa sana wengine ambao wanatufelishaga ni mabosi. Wewe unakuta kule mjini, mfano mimi naenda kutafuta, nataka nipige sasa mziki tofauti na wa nyumbani, ili mradi nitambulishe nyumbani kwetu. Sasa nikifika kule unakuta management na wewe wenyewe inakuzingua. Ya inakuzingua kwa unajikuta hata kuendelea ujulikani East Africa inakuwa haipo. Lakini inakuwa ukipiga kidogo kikali Kukipatikana support, support ndio kila kitu. Hata nipige video kali, audio kali, kama ina support ni bure. Kwa hiyo nipande kwenye media kali, wale wenye udaku nini wanitambulishe kwa watu, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nitakachowaambia tu wenzangu, kazi ambazo zinaenda kule, ukipiga kule DZM, ukija kuitambulisha huku kwetu ndio inaenda. Ionekane kama wewe upo hapa hapa nyumbani. Lakini mfano ukienda kaitambulisha kule mjini kule kule, kwa unakuta kazi haiendi. Yeah.
Kitu kikubwa inawezekana kule DZM kukawa wasanii wengi zaidi ya wengi waliopo huku, ama sio?
Amna, wasanii ni wengi kweli. Hata hapa ni wasanii ni wengi, kutoboa ni kudoboa baba. Ya ambao wanatoka kuku ambayo inatoka shamba ndio naenda kuika mjini. Ya kukata tamaa ndo vibaya ya.
Bana, mi nataka turudi hapa kwetu nyumbani, tuachane na masuala ya Dar es Salaam kabisa. Yes, umekuwa QSB for Life kwa miezi mingapi sasa hivi?
Ya sasa hivi na muda. Ya sasa hivi na muda kabisa, kwa sababu nakumbuka ngoma yangu ya kwanza tuliopiga nilitambulishwa kwenye EP. Ilikuwa EP tulipiga Never Give Up EP, na kwenye ile EP tulipiga na kina Wizgenge, tulimshirikisha Wizgenge, tukamshirikisha na Avre Simba. Ila ile na Avre Simba ilikuwa inaitwa Mwana, ilifaa vizuri, ilifaa, ila sikushuti kwenye ngoma kwa sababu kuna kitu kilitokea, nilipata msiba, dadangu aliweza kufariki Kongo, kwa ikabidi niache, na ndio tulikuwa tushakuwa kwenye maandalizi ya video, nikaamua kwenda Kongo kuzika kwanza, na Avre Simba tena bahati mbaya tena akawa amebandikwa yani, kwa ikabidi kufanya chap chap. Kwa hiyo niliona siwezi acha kwa sababu bosi alinisumbua kweli, akanitumia nauli, lakini familia ilisema siwezi enda kwa sababu ni miaka mingi sana. Ya, sasa nikampigia bosi, bosi akawa amenielewa, wakawa wameshoot ile ngoma wawili, na kweli kwenye ile ngoma utanikuta verse yangu iko mle ndani. Ya inaitwa Mwana, Avre Simba, QSB for Life featuring Avre Simba. Ya kama kawaida.
Leo bana, upo maeneo fulani ya Spy, mpo location. Ni ngoma ipi ambayo mnaenda kututambulisha QSB for Life kwa sasa hivi?
Ya ni ngoma kali, kuna ngoma inaitwa Gadi. Godi tena kwa tena inaitwa Mungu kwa Kiswahili kama hivyo. Mkibembe inaitwa Mwene Ombe. Yeah.
Nini uliamua kuchukua title hiyo Mwene Ombe ama Gadi kama jinsi ulivyosema ama Mungu kwa lugha ya Kiswahili?
Ya niliangalia matatizo yanatokea ni mengi sana. Sio hapo huko hapo una maadui wako unatafuta kwa jasho lako, lakini watu wanakuwinda mchana kutwa. Lakini msimamizi wako ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nikasema Mungu asimamie kwa kila jambo langu.
Kwa nini kwenye ngoma hiyo ya Mwenyezi Mungu ya Gari umemshirikisha msanii Nyagomeni, sio Folo, sio wengine, ukaamua kumchukua Nyagomeni?
Mimi sina ubaguzi, na ndio maana tulimshirikisha kwanza na Nili Avre Simba, tumemshirikisha Bigoro, Wizgenge, ya kama kawaida. Kwa hata Folo naye labda suni tunaweza tukapiga naye ngoma. Sijabagua, ila niona kwanza mwanangu, kweli Nyago ni mwanangu na ni naye Folo ni mwanangu, wote ni wanangu sana. Tunashirikiana mambo mengi tofauti tuna mambo ya muziki. Kwa kesho kesho yake tunaweza tukapiga tu, sio kwamba eti nimebagua au nimeona huyu ndo mkali huyu ni mkali, hamna. Wote wako fresh na vizuri tunafanya yani.
By the way, kwenye game letu la hapa kwetu nyumbani kumekuwa na wasanii wengi ya sasa chipukizi na wanafanya vizuri sana. Ezi kama watu wengine wanavyosema, kama msanii kutoka Dar es Salaam huko huko nchini Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Dayo, alimba ni mwaka wa kufosi. Je, kwako ni mwaka wa kufosi ama umesha fosi tayari?
Nisha fosi baba, mpaka kitaeleweka tu. Na walioziba njia yangu lazima wataifungua wenyewe. Kama kawaida baba, ndo ninakuja. Ndo nakuja bwana. Naandalia mashabiki zangu bonge la mabomu mzee. Naambia tu mashabiki zangu wajipange, waendelee kunifuatilia, hata kama nikikosea kwa hii, waamini hata kesho kupata nyingine. Hata nikikosea kwa nyingine, waamini kupata nyingine nzuri. Mtu waga afanyi vizuri siku zote ya.
Tutegemee ngoma hii itakuwa tofauti sana na ngoma zingine za QSB for Life ambazo umewahi kushuti.
Yeah, iko na tofauti sana. Maana ina tofauti kwa sababu ni piano fulani na aliingia kati pale, yani nikimwangalia producer mkali Speedman asekafanya mambo ya mauaji mzee.
Kwa director mkali sana Spy.
Spy mwanangu mkorofi kweli, mkorofi nimeamini. Kwa sababu gisa ilikuwa ananipangia vitu mwanangu, da unyama unyama kweli. Yeah.
Yes, nadhani umeshawahi shoot ngoma nyingi tofauti na Spy. Utofauti wake wa Spy na wale madirector wengine ambao umewahi kushuti nao upo wapi?
Utofauti upo mwingi sana. Kila mtu na kila director na unyama wake. Kwa hiyo nikiongea hapa mwanangu mambo yanaanza kawa mengi, labda kesho nikapiga kazi katajika yule director.
Kwa nikiongea ikawa kaleta giza mwanangu.
Au sio?
Ila wote wako vizuri.
Right.
Yeah, wako vizuri yani. Spy Tolo wote wako. Kwa sababu nimefanya na Tolo, Spy sasa hivi ndo nimekuja kuwa naye. Yeah, kama kawaida.
Bana, mimi nataka unitajie wadada watatu ambao nawakubali sana hapa kwetu nyumbani.
Wadada ambao nawakubali hasa nikoshaga da. Yani Dogo Zu ndo anikoshaga sana. Wa kwanza Dogo Zu, wa pili nikielekea anaitwa Shani. Shani Baby. Anamkubali sana, anafanya vizuri. Afu watatu ambaye anamkubali kidogo anakuja kuja, anakuja kuja kidogo sound yake inaniingia, anaitwa Su.
So wa Dar es Salaam ama wa hapa?
Hapa. Ila nikiongezea ukiangalia na huyu hapa nanili dem gani nani?
Wa rapper wa hapa Tanzania.
Hapa hapa nanili hapa hapa nyumbani kwetu yani.
Yeah, Feti.
Feti. Namkubali naye. Yaani muondoko wake uko tofauti na madada wengine. Yaani kama vile gangster fulani hivi yani. Yeah.
Nini hasa ambacho kinasababisha wewe mkubali sana Dogo Zu?
Dogo Zu sound zake, mipito zake, kwa sababu tena anabadilika. Ngoma hii sio kama hii. Inakuwa na mabadiliko fulani kama tofauti na wadada wengine. Ukisikia sound hii unakuta kama ngoma ya jana. Kwa hiyo unakuta hamna kitu kipya. Yeah.
Umeshawahi kutamani kufanya naye kazi?
Ikiwezekana naweza nikapiga naye kazi. Sio kila ngoma unaweza ukapiga na mwanadada. Inafuatana idea ilivyo. Nikiona hii idea mbona inaendana na mtoto wa kike lazima nimchukue yeye kwanza. Wengine ndo wanafuatia sasa. Kama hivyo.
Dogo Zu mia kwa mia.
Mia kwa mia mwanangu, nacheleweshaje? Unyama mwingi mzee.
Bana, kikubwa tu ngoma inaenda kwa jina la Gari. Ni ngoma fulani ya mapiano ambaye jamaa mwenyewe amesema ameua sana. Kikubwa tu uende subscribe kwenye channel yao ya QSB for Life, au sio? Mimi nitatazama, nipo pamoja na wewe mshabiki wetu ambao unaendelea kutazama kwa sasa hivi. Bado tunaendelea kupiga naye story 1 mpaka 10. Utajua hela, pesa na fedha utofauti wao uko wapi, au sio? Yes brother, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi.
Yeah, nashukuru sana kwa watu ambao wanatufuatilia masaa 24 kwenye hii channel ya kama hivyo yani. Na kingine nitakachoongea kwa mashabiki zangu, na mimi sitowaangusha, waendelee kuniombea Mungu, maana dua zao ndo kunipa kitu fulani kwenye akili yangu ya kuwaletea vitu vikali, na mimi sitowaangusha. Baba kutoka hii nishawaandalia mashabiki zangu yani lingine bomu baba. Alikamatiki.
Bana sio. Kikubwa ni kusubscribe pale kwenye channel yao ya QSB for Life. Usubiri ngoma ambayo inakuja Nyago na Swaga Boy. Au sio? See you at the top. That's
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.